Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, ziara yangu leo ndani ya wilaya hii eneo la Inyonga, tumekuja kutembelea kituo cha kupokea, kupoza na kusambaza umeme ndani ya mkoa wa Katavi, ndani ya wilaya hii, lakini kupeleka kwenye vituo vingine ambavyo vitawasha umeme ndani ya mkoa wa Katavi. Tuliahidi kuhakikisha kuwa nchi inazalisha umeme wa kutosha ili kukidhi mahitaji ya kiuchumi, na tuliahidi kukamilisha usambazaji wa umeme katika vijiji vyote na maeneo ya pembezoni. Nashukuru kwamba mkuu wa mkoa amesema kazi hii inaendelea vizuri. Lakini nimeona nikiwa pale kazi nzuri sana iliyofanywa, na kwamba mwezi wa 9 mkoa huu, wilaya hii itatumia umeme wa gridi ya taifa. Tunakwenda kuachana na majenereta ambayo yanatumia pesa nyingi sana kama bilioni 2 na kila mwezi kwa kuendesha majenereta na kuwasha umeme ndani ya mkoa wa Katavi. Lakini mradi huu unaendana sambamba na mradi wa njia za umeme, ambao ule mradi wa njia za umeme kupokea na kupeleka umeme gharama yake ni bilioni 116. Hizo ni pesa nyingi sana ndugu zangu. Kwa hiyo niwaombe sana wanakatavi, tutunze mradi huu. Kila anayeweza kuutumia kwa maslahi ya kiuchumi au tumie umeme kwa maslahi ya kiuchumi. Anayeweza kuweka saluni kukata nywele kwa kutumia umeme aweke. Anayeweza kuchoma vyuma katengeza madirisha aweke. Anayechoma mageti afanye. Kila anayeweza kutumia umeme kwa maslahi ya kiuchumi afanye. TANESCO, kazi ya kuleta umeme kuingiza kwenye gridi ikimalizika, mjipange vyema na shughuli ya usambazaji na unganishaji umeme kwa watu. Kuna bilioni 48 ujenzi wa kituo, lakini bilioni 116 kujenga njia za usambazaji na kupokea umeme. Umeme si huduma, ni biashara. Ni huduma kwamba inakupa uwezo kutumia na kutumia kiuchumi, na kwa maana hiyo lazima tulipe umeme ili umeme uendelee kuwaka, vituo vyetu vifanye kazi vyema, njia za usafirishaji zitunzwe salama, umeme uendelee kuwaka. Lakini nataka niwahakikishie kwamba wale wote walioko maeneo ambayo mradi umepita tumelipa fidia nusu, na nimeambiwa kuna kama bilioni 4 zaidi zinatakiwa za kuja kumalizia fidia. Niwahakikishie fidia ile tunakuja kuilipa. Katavi oye! Mlele oye!